Ni aibu. Ni aibu kwa mtu ambaye Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake. Na ndio nchi yetu imefika hapa, mliyaona mwaka jana, ndio hayo kutokana na namna uozo wa kijamii ambao tumefikia. Sasa vijana, nyie mna miaka mingapi mbele yenu? Piga picha kwa sababu nilisema wewe na mimi tupeane miaka 40, uwezekano wa mimi kuwepo bado ni mdogo sana, si ndio? Wewe kuwepo ni mkubwa sana. Nakumbuka Profesa Majamba alikuwa anabishana na Profesa Lwanga hiyo kutaka kuchakachua vigezo vya watu kuingia chuo kikuu, kuingia sheria. Akasema, wewe Lwanga, mimi na wewe tukihesabu muda wako kuendelea kubakia chuoni hapa ni nini? Ni mdogo, usituharibie chuo. Kwa hiyo na nyie lazima mseme tusiwaharibie nchi. Sisi ni tusiwaharibie nchi. Na mtu akiwa na hii sera inajenga nchi au inaharibu nchi? Kwa sababu nitakuachia mzigo wewe. Hiyo miaka 40 Mungu kama akinisaidia, maana itakuwa na miaka 100. Ambayo nafasi ni ndogo. Siwezi kusema kwamba Mungu hawezi kunipa, lakini nafasi hiyo ni ndogo. Hiyo mmesema ni wataalamu wa hesabu. Hiyo uwezekano wa kitakwimu ni si ndio? Lakini kwa kwako wewe ni mkubwa. Si ndio? Sasa mimi nisifanye maamuzi ya kufanya wewe nikuingize shimoni. Hawa watu tulionao wameamua kuingiza nchi shimoni. Hawatalipa. Wanasema wewe ulipe, mdogo wako alipe, mwanao alipe. Hiyo naikubali. Lakini anasema mimi ni serikali. Si ndio? Mimi nina mamlaka. Katiba hii inafanya nini? Inanipa mamlaka. Kwa hiyo lazima kila unachoulizwa, kila ambacho kinafanywa useme kwamba huo uamuzi, je, unanijenga nchi au unaharibu nchi? Unaniongezea mzigo wangu mimi au vipi? Ndugu zangu, nchi yetu ni maskini. Maskini kwa nini? Kwa hali yake ya kiuchumi. Rasilimali ni nyingi sana, sawa, lakini jinsi tunavyoiendesha hali yake ni nini? Ni ohai. Nyie wote hapa mnaona tukija na magari hapa mitumba. Si ndio? Ni nini? Ni mitumba. Wenzetu wameacha kuendesha mitumba, wanaendesha magari ya umeme. Sawa sawa, eh? Nilikuwa yani wiki iliyopita nilikuwa Thailand. Ni umeme tu. Si ndio? Hakuna gari inayopiga piga kelele na kuchafua mazingira. Sisi hapa wote tunashindana kuleta mitumba. Umeona kama mtumba kangu kwa mwaka gani? 2005 unatamba. Ni yani kwamba ni sisi hali yetu ni mbaya. Sasa nyie inatakiwa vijana muweze kusema kwamba hatuwezi kukubali kuwa na nchi ya namna hiyo. Tunataka tubadilishe nchi yetu. Hii ni nchi inapakana na ina bahari. Ina kilomita 800 za nini? Za ukanda wa bahari. Maana hiyo yote ni fursa kubwa sana ya kiuchumi. Haya, unapakana na Kongo. Kongo ambayo inatakiwa kuwa nchi tajiri kushinda yote duniani. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tunatakiwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Kongo inafanya vizuri, watu wanakaa kwa amani, wanaendesha uchumi wao vizuri. Sisi ndio mlango wao mkuu. Tungeweza kuwa mlango wao mkuu wa nini? Wa kupitisha bidhaa. Maana yake na sisi tungefanya nini? Tunanemeka. Tuna nafasi za madini yetu ambayo tunayo sisi wenyewe. Tunaweza kufanya nini? Kurekebisha uchumi wetu na kuwa na hali nzuri. Lakini tuna watu saizi hapa tunashindana namna ya kutapanya. Una mtu anasema kwamba kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake. Anakupenda huyo? Anakuuliza wewe kijana, anakupenda huyo? Wewe unapewa na ibara, naomba nipatie katiba hii, ibara 27. Na nitakupa wewe kijana usome kwa sababu ni vyema tukafundishana hapa hapa. Msije kuondoka. Naomba tafuta ibara ya 27 1 na 2. Binti soma kwa sauti kabisa. 27 1 na 2. Patie. Simama kwa sauti wasomee.
Ibara ya 27(1) inasema kila mtu ana wajibu wa kulinda mali asilia ya Jamhuri ya Muungano, mali ya mamlaka ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kuheshimu mali ya mtu mwingine. Ya pili inasema watu wote watatakiwa na sheria kutunza vizuri mali ya mamlaka ya nchi na ya pamoja, kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhirifu, na kuendesha uchumi wa taifa kwa makini kama watu ambao ndio waamuzi na hali ya baadaye ya taifa lao.
Kwa hiyo ibara ya 27 katiba, kama mnavyofikiri, kama mnafahamu, katiba ni agano Sawa sawa. Katiba ni agano la wananchi katika nchi, si ndio? Na namna ambavyo wanataka kujitawala na kujiongoza. Ni agano kwamba sisi wananchi. Wewe naomba usome hapo bwana mzee, naona umefanikiwa kuna nini? Soma dibaji kwa sauti kubwa kabisa. Hata katiba sio kama kuishika ndugu yangu. Jinsi unavyoifungua ni kana kwamba unaiona leo. Haya, soma hapo, simama soma.
Ya sasa utangulizi. Kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua rasmi na kwa dhati kujenga katika nchi yetu jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Na kwa kuwa misingi hiyo yaweza tu kutelekezwa katika jamii,
Kutekelezwa, sio kutelekezwa. Kutekelezwa.
kutekelezwa katika jamii yenye demokrasia ambayo serikali yake husimamiwa na bunge lenye wajumbe waliochaguliwa na linalowakilishwa na wananchi, na pia yenye mahakama huru zinazotekeleza wajibu wa kutoa haki bila uoga wala upendeleo wowote, na hivyo kuhakikisha kwamba haki zote za binadamu zinadumishwa na kulindwa na wajibu wa kila mtu unatekelezwa kwa uaminifu. Kwa hiyo basi, katiba hii imetungwa na Bunge Maalum la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya wananchi.
Sawa eh? Kwa hiyo kwa kuwa sisi tunaanza na kwa kuwa sisi, we the people. Ndio? We, yaani ukisoma kile Kiingereza sema we the people. Maana sisi tunasema tumeingia agano la namna ya nini? Ya kujiongoza. Na tumeweka taratibu, tunasema kwamba tutakuwa na bunge, tutakuwa na muhimili wa utendaji, tutakuwa na muhimili wa nini? Wa mahakama. Na tutafanya nini? Tuendesha nini nchi yetu kwa demokrasia. Sasa inatakiwa kwamba kwa kuwa tumeweka agano la kusema kwamba tutatumia rasilimali zetu vizuri, mtu yeyote aweze akatapanya mali zetu sisi tukamchekea kama mazuzu. Unasikia? Akitapanya mali za serikali lazima aone hasira yetu kwamba hatukubali. Mwalimu Nyerere mwaka 62 alisemaje? Kama akitokea rais, wakati tunapigania Tanganyika iwe jamhuri, akitokea rais akafanya kitu ambacho sisi Watanganyika tunaona kwamba kama nini akiendani na maadili ya Kitanganyika, tutaweza kusimama na kusema kwamba we won't have it, either from the president or president squared, we won't have it. Hatutakubali katu kamwe, hatutakubali iwe kwa rais au rais kipeuo cha ngapi? Cha pili. Sasa sisi ukisikia mtu anasema kwamba rasilimali za nchi, kwamba nyie mliko serikalini huko, kuleni kwa urefu wa kamba yako, hiyo maana yake nini? Inaendana na ibara ya 27. Nataka hiyo hasira niione kwa vijana, waseme kwa ndio maana mlikuwa chuo kikuu sisi tunasikia kitu fulani kimetokea, hatukikubali, tunasema haiwezekani, tunapinga kama nini? Kama wanafunzi. Sauti kubwa ya kupinga vitu inatoka wapi? Kwa wanafunzi. Nyie ndio mna nguvu na mustakabali wenu ni uko nini? Uko hatarini. Kwa hiyo mambo ya kisiasa yanayotokea nchini yanakugusa wewe moja kwa moja, kwa sababu wewe ni nani? Ni mdau mkubwa. Kwa sababu yakiendelea hivi hivi, wewe ndio utakaye nini? Utakayebeba matokeo ya hayo mambo. Choices have consequences. Sasa inabidi nyie basi msimwe muwe macho. Mnapokuwa tu vyuoni, sio mnasema nakazania tu kitabu changu. Si ndio? Ni sawa. Soma tu alafu baadaye ukose nini? Ukose kazi. Wewe na vitabu vyako unatekeleza maamuzi ya nini? Ya huyo aliyefeli. Na una ujanja, ana vyombo vya dola, atakupiga, atakufanya nini? Na wewe ushasema nini? Haya nihusu mimi. Kulikuwa na story moja vitabu mkuvuta. Eli mimi sijasema mshia kusoma hicho kitabu. Hakusikia hiyo hadithi. Mwaka 75 76 mpaka 80 huwa kitabu cha darasa la pili tunasoma, si ndio? Cha wezi watatu waliamua kwenda kuiba. Sawa? Waliamua kwenda kuiba, wakasemaje? Sasa wameenda kule mwenye shamba akaja, wakaamua kujificha kwenye nini? Kwenye majani. Lakini wakasema tusiseme. Wa kwanza akamkanyaga. Akasema, mbona unanikanyaga?
Jamaa alikuwa na mkuki akamchoma akamuua. Wa pili, sasa wewe mbona unasema? Si ndio? Na yeye kwa nini? Akakanyaga. Watatu, mimi sijasema. Na yeye kama nini? Sasa ukisema wewe mimi sijasema au sijasimama, kwa hiyo lazima tufanye nini? Tunyanyuke. Sasa nimeulizwa swala kimoja kuhusiana na vyuo vikuu mnavyoandama. Serikali hii imekula kila njama. Sisi ile miaka ya 90, miaka ya 80, chuo kikuu kilikuwa kinafunguliwa mwezi wa 8 mwishoni. Nyie mnapeleka sasa hizi mnafungua Novemba kwa sababu gani? Za kisiasa. Kwamba vyuo vikuu visiwe vimefunguliwa pale uchaguzi mkuu unatokea mwezi wa 10, lazima tuhakikishe kwamba wanafunzi hao hawapo, na kwa sababu wakiwepo uwezekano wao kupigia vyama vya upinzani tofauti na chama tawala ni nini? Ni mkubwa. Kwa hiyo mnatakiwa kupigania. Kwa nini ratiba yenu ya vyuo haiendani na nchi nyinginezo? Ilikuwa hivyo zamani, lakini wanasiasa hawa wameogopa sana kwamba nyie hamko upande wao. Kwa hiyo wamehakikisha njia ya kutapanya hizo kura, si ndio? Ni kwa nini usisiwe katika sehemu. Kwa hiyo mtu hapa anaogopa kwamba mkiwa Ubungo hapa watashinda wapinzani, waenda wakashinda wakiwepo wanafunzi hapa. Na ile haki ya mtu kuweza kuhamisha kura yako kama ulijiandikisha sehemu nyingine, kuweza kupigia kura katika jimbo jipya ambalo upo. Kwa hiyo mna ajenda kubwa za kufanya nini? Za kuweza kusimama ili muweze kutetea nini? Haki zenu za kushiriki siasa. Ibara ya 21 ya 20 inazungumzia haki ya kujumuika, mna haki ya kujumuika na haki za kushiriki siasa. Wao wamesema msishiriki chuo kikuu, lakini inabidi kuangalia ukatiba wa mazuio hayo. Kama CCM wanafanya makongamano, ni vema na nyie mkaandika kwamba tarehe fulani uongozi wa chuo uliruhusu CCM wakashiriki nini, wakafanya makongamano, na sisi tunaomba wiki ijayo tufanye. Wakikataa, ni sababu nzuri ya kwenda wapi? Kuweza kwenda mahakamani, si ndio? Na kuweza kuwashughulikia. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo ni vema kufanya upendeleo huo. Vijana msiogope kwamba wewe mkuu wa chuo au makamu mkuu wa chuo uliruhusu CCM wakaja kufanya mikutano yao hapa, sisi tunataka kufanya hivi, umetunyima. Maana wewe unabagua. Hii inakiuka ibara ya 13 ya katiba ya Jamhuri, ibara ya 13 2 na 5 za katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ambayo inakataza nini? Ubaguzi. Lazima vijana hii katiba muifahamu licha ya ubovu wake. Napenda kila mtu afahamu katiba. Soma kuanzia ibara ya 12 mpaka ibara ya 29 ufahamu haki zako. Lakini ingekupendeza zaidi wewe kama umesoma hiyo watu mainjinia wamesema sasa mimi uraia sisomi. Si ndio mambo ya civics mlikuwa msoma nini? Amzingatii, msoma general studies. Lazima ufahamu haki zako za kiraia ili uweze kusimama sawa sawa. Nchi yetu imefanya nini? Imeharibiwa na watu ambao hawaheshimu haki za watu. Kwa hiyo na wewe ili kuweza kuongoza mapambano lazima ufanye nini? Ufahamu hizo haki na uweze kuzisimamia. Useme kwamba masuala ya nini ya mangwini au ya watu gani. Hiyo ni haki zako. Siasa inaamua maisha yako, inaamua uhandisi wako, inaamua nini udaktari wako, inaamua nini uhasibu wako. Asanteni sana.